Kikubwa ambacho tumeanza kufarijika ni kwamba mmeadvance mpaka hapa mlipofika. Kwanza hongereni sana sana, hongereni sana. Baada ya muda tutakwenda kumaliza matatizo na kelele za wananchi wa nchi hii. Itatuchukua muda ndio, kwa sababu bado tunahamisha watu watoke kwenye waliko kurudi kwenye teknolojia mpya ambayo sasa tunaianzisha. Mtu anaweza akafika mahali mwingine ambaye amezoea, na hilo lazima mkae standby wakurugenzi wote na maofisa wale ambao walikuwa wanakula kupitia mfumo huu wa kawaida, mjue ndio threat namba moja. Wao ndio watakaoanza kuandika kwenye magazeti mfumo wa ardhi bure kabisa. Kichwa cha habari kikubwa kabisa. Sasa lazima nao tutengeneze timu ya kuwataki. Ikitokea hivyo tusiwe wanyonge kwenye kujibu kwamba mfumo upi umekwama. Kwa sababu sisi tunajua hili ndio suluhisho. Mwingine asema yani unatafuta kiwanja wiki nzima hujapata, alafu ukituma hoja mwezi mzima hujapata majibu. Yaani hizo ndo issues watakazo kwenda kuamka nazo. Hao sio wengine, ni wale wenye makando kando ambao saa hizi tunapishana nao hatuwajui rangi. Lakini tukiweka mfumo tutawajua, watakuwa wa kwanza kulalamika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mfumo wetu umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza kuna kitu kinaitwa back office ambayo kimsingi ndio tool itakayowawezesha watendaji kutekeleza majukumu yao ndani ya ofisi zao. Lakini sehemu ya pili ya mfumo, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaita public portal au yes, ni public portal ambayo kimsingi itawezesha wananchi kuomba huduma hizi online. Wananchi hawatahitaji tena kufika kwenye ofisi zetu za ardhi kuomba zile huduma ambazo wangeweza wakaziomba kutokea huko waliko zikafanyiwa kazi online katika idara zetu na wakapatiwa mrejesho online na huduma hizo wakazipata online. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, sehemu ya tatu ya huu mfumo ni pamoja na mobile app. Hiyo public portal maana yake ni mtu ana kompyuta yake, ana internet, atafungua browser, ataingia kwenye mfumo. Lakini mobile app kwa wale wenye smartphone, kuna ka app tumekatengeneza kile kile ambacho angeweza kukifanya kupitia public portal hiyo nilizungumza, anaweza kukifanya kupitia mobile app.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.